Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho, unaona? Baada ya kuanza katika roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili. Maana yake huko nyuma walianza vizuri, walienda vizuri, lakini hapa kuna namna wanayoenda sio sawa. Kuna jinsi wanavyoenda sio sawa. Kitu gani kimetokea? Walipookoka walienda vizuri, baadaye wakaanza kuharibikiwa. Ni nani ameharibu? Shetani akishajua umeokoka, anajua unampenda Mungu, anaenda upande wa pili, anazungukia biashara, anazungukia ndoa, anazungukia watoto, anazungukia vitu vingine, anaanza kuvipiga. Kinachotakiwa baada ya kuokoka, ombea vitu vyako.
Yes.
Tunaviombea nini? Ulinzi. Omba ulinzi kwenye biashara, omba ulinzi kwenye ndoa, omba ulinzi kwenye ofisi yako. Nani amenielewa? Inua mikono yako miwili juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Baba yangu na Mungu wangu.
Baba yangu na Mungu wangu.
Niko mbele zako.
Niko mbele zako.
Asubuhi ya leo.
Asubuhi ya leo.
Ninaomba ulinzi.
Ninaomba ulinzi.
Juu ya biashara zangu.
Juu ya biashara zangu.
Ninaomba ulinzi.
Ninaomba ulinzi.
Juu ya kazi zangu.
Juu ya kazi zangu.
Ninaomba ulinzi. Juu ya ofisi yangu.
Ninaomba ulinzi. Juu ya ofisi yangu.
Ninajua.
Ninajua.
Nimeokoka.
Nimeokoka.
Ninajua.
Ninajua.
Shetani ananiwinda.
Shetani ananiwinda.
Hatanipata.
Hatanipata.
Hatanikamata.
Hatanikamata.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ninaifunika.
Naifunika.
Biashara yangu. Kwa damu ya Yesu.
Biashara yangu. Kwa damu ya Yesu.
Ninafunika.
Nafunika.
Ndoa yangu.
Ndoa yangu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ninafunika.
Nafunika.
Ofisi yangu.
Ofisi yangu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Fungua kinywa chako, omba nione kama unaweza. Pray. Omba ulinzi. Omba ulinzi juu ya biashara. Omba ulinzi juu ya kazi.
Yes.
Omba ulinzi juu ya mambo yako. Mwambie Bwana, nimeokoka mimi lakini biashara haijaokoka.
Yes.
Nimeokoka mimi lakini kazi haijaokoka. Nimeokoka mimi lakini ndoa haijaokoka.
Make a prayer.
Natamka ulinzi. Shetani hatapata njia.
Yes.
Shetani hatapata mlango. Mapepo hayatanisogelea.
Yes.
Pray, pray, pray.
Mazete ida balakata la vida balata. Make a prayer.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Namba 2, laana ya Wamidian. Laana ya Wamidian. Waamuzi 6 mstari wa kwanza. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midian muda wa miaka 7. Wana wa Israeli walimkosea Mungu. Walipomkosea Mungu, Mungu akawaweka mikononi kwa maadui. Au kwa maana rahisi, Mungu akaruhusu maadui zao wawatese.
Yes.
Kwa sababu gani? Walimkosea Mungu. Tuone mstari unaofuata. Mkono wa Midian ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midian, wana wa Israeli walijificha, walijifanyia hayo mashimo yaliyo mlimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, wa Midian wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao. Wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ulipofika Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki zozote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Laana ya Wamidian ni laana ya namna gani? Laana ya Wamidian ni laana ambayo wanakusubiri ufanye kazi, wanakusubiri ulime, ukikaribia wakati wa mavuno wanachukua vyote. Ukisoma hii hapo utaona kitu cha ajabu sana. Wana wa Israeli wanalima mashamba, wanapalilia, wanaweka mbolea, kila kitu, mazao yanakuwa. Ukifika msimu wa mavuno tu, Wamidian wanatoka. Wamidian wanaenda wanavuna. Sio kuvuna mazao tu, Biblia inasema wanachukua na mifugo yote, kondoo, mbuzi, kila kitu. Yaani wanasafisha, wanafagia. Wana wa Israeli wanajipanga tena, wanalima, wanaenda. Wakianza, ikifika msimu wa mavuno, wakikaribia kupata, wanakuja Wamidian, wanachukua tena yote. Laana ya Wamidian ni laana ambayo inawatesa Wakristo wengi. Unafanya biashara, faida inaliwa na mwingine. Unalima mazao, hauyali wewe. Utajenga nyumba, utakufa, ataingia kuishi mtu mwingine. Ni laana ambayo inavizia au inasubiri wakati wako kuvuna, wakati wako kupata. Ule wakati unapokaribia, anatokea mwingine, anachukua vyote. Hujawahi kuona mtu amenunua basi la kufanyia biashara, ameanza trips, amemaliza tu kulipa ile pesa aliyokopa benki, lile gari linapata ajali lote. Umelima mahindi, msimu unakaribia kuvuna, inanyesha mvua, inayaharibu yote. Umelima nyanya, msimu unakaribia kuvuna, wanatokea wadudu wanazitoboa zote. Hii ni laana ya Wamidian. Kazi unayofanya, je, unakula faida yake? Biashara unayofanya, je, unaona matokeo yake? Laana ya Wamidian, wanasubiri, maadui wanasubiri unapokaribia kuenjoy, unapokaribia kufurahia, unapokaribia kupokea kitu fulani kizuri, kile kitu kinachukuliwa chote. Imagine unatunza pesa kwenye kile unaita kibubu, umetunza pesa, umelimbikiza miaka 6. Unasema hii pesa nataka ifike milioni 30 nikanunue gari. Milioni 30 nikanunue nini? Gari. Na nina uhakika kwa mipango nilionayo ikifika mwezi wa 11 hii pesa itakuwa imetosha.
Inafika tarehe 28 mwezi wa 10, wanakuja majambazi, wanaondoka na kibubu chako chote. Hii ni laana ya Wamidian. Unapokaribia kupata, wanakuja maadui, wanachukua chote, wanachukua baraka yako yote, wanachukua biashara yako yote, wanachukua hadi mtaji. Ndivyo jinsi walivyowatesa wana wa Israeli. Wanapambana wakijaribu namna hii, wanatokea Wamidian, wanachukua yote. Lakini chanzo ni nini? Wana wa Israeli walimkosea Mungu. Walipomkosea Mungu, Mungu akaweka mikononi kwa Wamidian. Inua mikono yako juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Mahali popote nilipokukosea, nikafungulia laana hii, nikafungulia mlango huu, leo naufunga, leo naufunga, kwa damu ya Yesu, Hawatakula faida yangu, hawatakula biashara yangu.
Mahali popote nilipokosea, nikafungulia laana hii, nikafungulia mlango huu, leo naufunga, leo naufunga kwa damu ya Yesu. Hawatakula faida yangu, hawatakula biashara yangu.
Simama, piga makofi, omba kama hujawahi kuomba. Prayer.
Bifu ulioleta laana.
In Jesus' name we pray. Amen, amen. Listen, in serious agenda, let's pray very serious. Imagine unajenga nyumba, unafanya finishing, nyumba yako imegharimu milioni 98 au milioni 100.